Hawa hapa wananyoshwa.
Kabengo, mwenyekiti anakula huku na huku. Mwenyekiti anakula huku na huku.
Abiria abiria ni
Wote mbali.
Wewe mwenyekiti kaa pembeni. Haisi zipite hapa mmefunga mikanda. Haisi zote zipite hapa zimefunga mikanda. Abiria wote. Wale pale mbona wazungumzike tu?
Katika manispaa ya Kigoma Ujiji tumekuwa tukipata shida kidogo tunapokuwa tumefika kituo hiki cha Mkuti kulingana na sababu mbalimbali za watu kutoka ofisi ya LATRA. Na changamoto hizi tumekuwa nazo kwa kipindi sasa. Tumekuwa tukipata maoni mbalimbali kutoka kwa madereva wenzetu dhidi ya changamoto wanayoikuta hapa. Baadhi ya madereva kimsingi ni kweli yawezekana kuna ambao wanakuwa hawajakizi yale masharti na vigezo vinavyohitajika, hususan wengine wanakuwa hawana leseni ya LATRA au hatuna shida nao. Lakini kuna dereva mwenzetu mmoja ambaye kimsingi alikuwa hana leseni ya LATRA, lakini ameisha sajili gari sawa, na bima anayo ya biashara. Alipofika kituo hiki alipigwa faini na watu wa LATRA ya 250,000. Sawa, sio shida, ni kwa sababu alikuwa hajakizi matakwa, sawa. Lakini hatua iliyofuata ni pale LATRA alipoendelea kung'ang'ania kuwa na gari yake aliyakuwa ameshaipiga faini, na taratibu zinasema kama tayari mtu ameshapigwa ile faini, chombo chake anatakiwa afanye nini? Arudishiwe, aende akatekeleze majukumu mengine. Lakini pale pale tukawa tunaangalia swala la msingi ilikuwa ni issue ya idadi ya abiria. Idadi ya abiria kwamba sisi kadi yetu inavyosoma kwa mujibu wa kadi ni kwamba seat capacity ni watu 7. Sawa? Lakini watu 7 wale dereva akiwa hayumo, ina maana tunatakiwa tubebe abiria. Tukienda mbali zaidi ni kwamba ile kadi inatuelekeza tubebe abiria hata 12 kwa emergency ikitokea dharura. Lakini tunapokuwa tumebeba watu 7, sawa, dereva akiwa hayumo, tunakumbana na changamoto hapa na ukinzani kutoka kwa watu wa LATRA kwamba inakuwaje, kwa nini iwe hivi? Sawa? Na ni jambo ambalo kimsingi linatokea, limeshakuwa ni kama vile kero fulani, ni usumbufu. Sawa? Jambo ambalo kama LATRA ndio wanaotoa kibali, sawa, cha njia, hawatoi kibali kwa hizi gari tu, hizi aina ya Wish tu, wanatoa kibali hata kwa magari mengine yakiwemo Hiace. Lakini hili zoezi limekuwa likiendeshwa kwa sisi watu wa Wish tu na si wengine. Watu wa Hiace wanapita wamejazana hapa na wengine wamesimama, lakini hawachukuliwi hatua yoyote ile. Na tunakutana katika kituo hiki hiki, wanaruhusiwa wao wanaondoka, sisi tunabaki tunang'ang'aniwa. Sasa tunaona hawa LATRA, sawa, wanafanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria na kanuni zile zilizowekwa, au wanafanya kazi kwa kubeizi sehemu fulani kwamba
Naitwa Ado Steven Msigala, ni afisa mfawidhi wa mkoa wa Kigoma. Kwa lugha ya Kiingereza nafahamika kama Regional Officer in Charge wa Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini. Nimesikia hoja za wadau, mimi kwetu tunaita ni wadau kwa sababu ndio wanao miliki na kuendesha vyombo ambavyo viko barabarani, ambavyo kama mamlaka kwa mujibu wa sheria yake ya namba 3 ya 2019 ndio inaipa nguvu ya kufanya kitu gani kiko kilichopo barabarani. Kuna hoja tatu, kama kuna nyongeza nitaisikia, lakini ni hoja ambazo zinajirudia sana. Viongozi wenu ndio maana alikuwa anawatuliza, maanake mara nyingi wanakuja ofisini. Lazima niweke wazi, nyie mnasema anakula na sisi, lakini huyu jamaa anawatetea mno. Anawatetea mno. Yuko wapi? Anawatetea mno mno mno. Huyo ananitafuta kila siku. Ananitafuta kila siku. Hoja ni hizi hizi. Naelewana vizuri? Hatuna sababu ya kupanic, sivyo? Sivyo? Kuna jambo hapa, sivyo? Naomba niete kwa nini mambo yako hivi, sivyo? Kwa nini mambo yako hivi? Tuna changamoto na nyie mnaifahamu, sivyo? Ambayo ipo. Tumewapa leseni kwa ajili ya shughuli za kukodiwa. Kwanza hilo namba moja, sivyo? Wengi huwa tunazungumza hilo, sivyo? Lakini tukija kwenye uhalisia, wengi tunafanya shughuli za daladala, sivyo? Tu wa kweli tutaka ili jambo liende vizuri, sivyo? Bahati nzuri hata leo wenyewe tumemkamata mtu ambaye anakuambia mimi sijakaa stendi, nilikuwa nasalandia tu barabarani. Sasa hiyo ni tayari, hiyo ni daladala, sio kazi yako. Kaa Mwembe Togwa, kodiwa, watu wanatoka Kigoma wanaenda Kasulu, hilo ndio jukumu lako. Beba basi idadi ya abiria kulingana na sheria inakwambia nini, sivyo? Tunaelewana vizuri? Sawa, ni vijana ambao inawezekana tunahitaji maendeleo ya haraka haraka, lakini nchi ina sheria, sivyo? Tunachokifanya hapa, ndio maana mimi nimehoji kuna mtu kaonewa. Nimehoji, alinipigia simu kabla hata mjaje hapa, nikamuuliza, muulizeni yote, kuna mtu ameonewa? Kuna watu wanakuja hapa, mimi nawapa elimu, wanaenda, sivyo? Ni wajibu wetu mwingine kama nani. Ese, umezidisha abiria mmoja, lakini zingatia ubebaji wa nani yako. Sasa kituko kingine ambacho kimetokea leo hapa, sasa sijajua, inawezekana na nguvu pembeni, mtu amekuja na abiria kabisa wawili mbele. Tuko hapa. Yaani hata kuogopa kuna serikali iko pale mbele. Wawili wako mbele na huku nyuma. Yaani tukasema hapana, ile pale nyeupe. Nyeusi, ile wawili mbele ilikuwa ni nyeusi hivi. Sasa hivyo, hoja ni moja jamani. Hatuko kwa ajili ya kumuonea mtu, sivyo? Nilimwambia mwenyekiti, nilimwambiaje? Kuna jambo ambalo linaendelea ndani ya mkoa huu, lakini tunapima, ndio maana hatujakurupuka, sivyo? Yawezekana likaumiza sana upande mmoja, wengine ukana. Tunatambua amekuja amesema sasa hakuna shughuli nyingine hapa mkoa wa Kigoma, waache vijana wa nani. Ameomba sana. Akasema sawa, hili ni jambo la mkoa, ikienda kwa mkuu wa mkoa litarudi vizuri, naye si ndio nani wote na ni wananchi wake, atacheki pande zote mbili, tutapima. Sasa hivyo alikuja akasema na hoja yake kubwa, watu tukiwatoa kwa sababu ashasikia tetesi mnatoka. Sasa hivyo mimi sikumhakikishia 100% kwamba mnatoka. Nikamwambia hili jambo na sisi kama kamati ya utaalamu ya sekta ya usafirishaji tumempelekea maoni mkuu wa mkoa, akiona inampendeza hata atoa amri yeye. Tunaelewana vizuri? Lakini mwisho wa siku nikamwambia mwenyekiti, tukiwa tunafanya haya mambo yote, tukiwa tunajua kuna kundi moja ambalo kuna shida kidogo, basi tufate sheria. Yaani hata watu wakikaa mezani, ambia jamaa, mbona wamenyoka, wana shida gani? Nilimwambia mwenyekiti, tukiwa kwenye hali hii tusifike kipindi tena tuna makosa yamejaa, tunajaribu kunyoshana, hata watu wakikaa mezani wajue tunazungumza nini. Tunaachaje kundi ambalo linajirudia makosa kila siku? Halina maana. Hata ile hoja ya kusema tunalipa kodi ya 400,000 inapoteza. Ndio maana serikali huwa haitaki kuchukua kodi kwenye kitu ambacho sio halali. Leo huwezi kusema kwa sababu unauza bangi na unatozwa kodi ya milioni 1 tuendelee kuchukua kodi yako. Hapana. Tunaelewana vizuri? Hoja ni hiyo. Nilimuomba mwenyekiti wenu. Nikamwambia hawa watu wafuate sheria inasema nini? Sivyo? Haya. Okay, nimekuwa najaribu kutoa tu utangulizi. Kwenye hii hoja ya idadi ya abiria. Mara nyingi sana anakuja. Mwanzo kabisa walikuja huyu na chama nani na viongozi wao. Hii ni jambo tunalizungumza tu. Ukweli upo tunajua, sivyo? Kama tunahitaji favor mzungumze kitu kingine. Lakini inaeleweka. Kuna mmoja hapa nimemsikia sana, yuko wapi yule mwenye rasta? Kana muda ule.